Omwoyo Omutukuvu bw'akulungamya okuweereza.
Sasa Yohana 6:65.
Nti Yokaana 6:25.
Yaani kuhubiri kwako wewe, toa maneno yako.
Nti okubuulira kw'otoolaga ebigambo byo.
Hubiri tu kuhusu Yesu Kristo.
Buulira ng'ebyobuulira bigemagana Yesu.
Matokeo wewe achia Mungu.
Nti ebivaamu iwe birekere Katonda.
Hapo iko sawa watumishi?
Nti awo mukiboine abaweereza.
Haleluya watumishi wa Mungu.
Haleluya, abaweereza ba Katonda.
Mara nyingi huwa tunasafiri,
Nti ebiseera ebingi nga tuli mu lugendo,
tunapata watumishi ambao
twagaana abaweereza ab'amaanyi.
akifika kusikiliza neno,
Ng'atuuka okuwuliriza ekigambo.
wakati tu amefika kusikiliza neno,
Mu biseera byatuuka okuwulira ekigambo,
na kuna shetani anaitwa Kamungu, tena shetani kanaitwa simu.
galiwo akake kebeeta Katonda ka Katonda nga n'akasimu.
Kama usomi simu neno, katika simu neno, wakati neno linaendelea, wewe unasoma vitu vingine. It means that you are not connected to the heavenly places.
Kasita otasoma akasimu n'oyawula na kigambo kya Katonda, kitegeeza nti wozira nkolagana ni Katonda.
Ninachosema ni kama neno linaendelea vile unaendelea hivi, na wewe uko na simu na haujafungua Biblia,
Nkoba ki? Ekigambo bwe kiba nga kikujja mu maiso, aye nga iwe oli kubona bwa isimu, aye ng'ate tobwikwire isimu kigambo kya Katonda.
hata kurekodi iko sawa, mtumishi, iko sawa.
Nti awo okulikodi ezira buzibu.
Lakini upatikane unaangalia mpira, sio watacheza nani na nani, au betting au nini na nini.
Aye ge weeyagaana ng'oli kubonaku kadodi waalinga ku mubire ebindi, kitegeeza oli mu bibyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Hata kwa bao wanasema no hawking. No hawking or no, but no kukaa tu kukaa. No idling.
Ezira awo kyekweka awo.
Ukifika hapo fanya chenye kiko hapo.
Iwe w'oba onjiire kola bw'ekyo ekiriwo tiweekwekakweka.
Idling means haufanyi chenye kinafanyikanga hapo.
Nti awo kiba kitegeeza woba toliikola ekifaananyi awo, kyetaaga okola ekifaananyi ekiri awo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Natumia mfano, wakikukuta kwenye baa na maji, sio rahisi uendelee kukaa.
Alikozesaaku ekifaananyi ng'ono
Tena wale wasichana wapitipiti karibu na wewe.
nti abawala aba
Haya, badilishane. Wewe kuja, umesikia? Una translate kitu. Haya, mtumishi, njoo keti hapa.
Akobye ati tyamawo.
Wewe pia ukimrudisha, ukimrekebisha unamjua.
Akobye ati bw'oyagaanibwa mu ibaala ng'oguza amaadhi toyinza okulwawo mu kifo ekyo. Ekindi yakoba n'abawala abakola mu ibaala eryo tebasemberera iwe.
Nasema hivi,
Akoba ati
huyu amekaa vile amekaa hivi.
ono atyaime nga bw'atyaime ati ali mu ibaala,
Na ako kwa baa. Badala anunue pombe, amenunua maji.
ekifo eky'ogula omwenge aguza amaadhi.
Wale wasichana wa kufanya hapa hawapitipiti karibu na yeye.
N'abawala abakola mu ibaala omwo tebayinza kubita kumpi n'oyo.
Namaanisha hivi, ukiwa hapa na kwa simu unafanya vitu visivyo vya hapa,
Kitegeeza ki? Bw'oba ng'oli wano ng'oli n'eisimu ng'olikola ebintu ebitajiira ni wano,
hata roho hawezi pita pita karibu na wewe.
n'omwoyo omutukuvu tayinza kubitira kumpi niiwe,
Hata na nguvu haziwezi pita karibu na wewe.
ni Katonda mwene tasobola kwogera niiwe,
Hata neno haliwezi kuwa lako.
n'ekigambo kyona tekiba kikyo.
Neno lazima litakuwa tu, hey, muambie, na unaendelea na simu.
Iwe idasigala wama tukobere yogera, aye nga iwe oliija mu maiso n'eisimu, n'ekigambo tekidaagasa iwe.
Tell them. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kwa sababu ya hiyo, kama vile neno linasema katika Waebrania 4:2 kwamba neno halitakufaidi, badala yake utapata hasara, kwa sababu haujachanganya hilo neno na imani yako, na imani inatokana kwa neno.
Nga Abaebbulaniya 4:2 ekitegeeza Abaebbulaniya 2:4 ekoba nti n'ekigambo tekiida kugasa, tekiba kikyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Nikiwa askofu,
Bw'obanga omulabirizi,
I was so allergic to these young preachers. Very allergic.
Nze nali tyenda ino abavubuka bano, abavubuka abatoto abo
Yaani nilikuwa nikifika na kola yangu ninatembea,
ng'ababuuliza enjiri nga bakaali batototo abo. Nze bwe nambala koola yange nga ntambula,
nakuja kuketi na nakuta ni kijana anafundisha.
ne bwe mba nga ntuuka okutyama nga omuvubuka omuto n'ali kusomesa, kyali kinnuma ino nga kinkola bubi.
Ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa naona kama hii nafasi wameiharibu.
Mbona nga ekifo kino bakyonoine,
Wangepea watu wenye sauti kama sisi.
bandiwaire abantu abalina eiroboozi nga ife.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na ningefika kwa kanisa yako niko na kola na uninyime kuhubiri, sitawahi kuja.
Era nze nga bwe ndida mu kanisa yo nga nina koola, ate kabiri wanima okubuulira, tidda kuniina kabiri mu kanisa yeeyo.
Bwana, nani amewahi kuwa na kitu kama hicho kwa maisha?
Ane yali n'ebintu ng'ebyo nga ye alina amalala ago, mbw'ayenda buli bw'atuuka mu kanisa abuulire.
Mimi niliwahi. Nyinyi Pastor Mgogo, wewe hujawahi enda mahali wamealika mtu kuhubiri ila inakuuma sasa huyu anahubiri. Basi wangenipa mimi.
Iwe totuukangako mu kanisa endala n'otuuka nga babuulira, gwe n'owulira bubi nga banyaniriza, lwaki banyaniriza nga tebawadde omulala.
Hujawahi? Hujawahi? Yeyote ambaye amewahi, Pastor Jose amewahi, watumishi wamewahi, wewe umewahi.
Bameka abalaba ng'ekyo kyali kibakosezzaako mu bulamu? Aha, kyaliko.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ukifika mahali kama hapo wameweka mtu mwenye hautaki ahubiri na ndiye anahubiri, mara nyingi huwa unafanyeje?
Nga osanze otuusa awantu nga wano, osanga omuntu gw'otayagala abuulire ate nga yabuulira, ojjako enkolagana yo.
You switch off. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na saa zingine waimbaji pia wakimaliza kuimba na wanatoka hiyo, hey, koko.
N'abayimbi bwe bamala okuyimba ne bafulumayo nga bagamba, tuwulira ebbugumu.
Inamaanisha
Kitegeeza
si tumemaliza sehemu yetu.
awo, kitegeeza tumaze omulimu gwaffe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Imani huja kwa kusikia na kusikia neno.
Okukkiriza kujja na kuwulira, kuwulira kigambo kya Mukama.
Imani haiji kwa kuimba na kuimba nyimbo.
Okukkiriza tekujja na kuyimba, okuyimba ennyimba.
Nani aliimba mpaka akaenda mbinguni?
Ani yali ayimbyeko n'agenda mu ggulu ng'ayimba buyimbi?
Kuimba ni kama kazi ya Martha wakati Yesu alienda. Nani alikuwa anang'ang'ana sana?
Okuyimba kulinga omulimu gwa Martha gwe yali akola.
Mariam alikuwa anajishughulisha.
Yali Malyamu, yali ali bize mu ffumbiro eno ng'ayimba eno bw'azina, akuba ennongo.
Anaimba na kucheza na nini na anapiga piano. Akimaliza tu kupiga piano na mchungaji akija na yeye anaenda nje kupiga.
Bw'amala omusumba bw'atuuka ng'amaze okuteekateeka abantu mu kuyimba nga yaafuluma.
Nani uko na waimbaji kama hao?
Waliwo abasumba ng'abo.
Nani ako na waimbaji kama hao watumishi?
Ani yali alabyeko abantu ng'abo?
Mimi nilikuwa nao.
Nze nali nabo.
Yaani hiyo huduma nawaambia ilikuwa ni biashara tupu. Huduma yenye nilikuwa nimeanzisha business.
Obwo bwali buweereza naye nga yali bizinesi.
Waimbaji wamemaliza wamejikusanya hapo.
Abayimbi bamaze bakuŋŋanyiza awantu
Mchungaji akimaliza tu twende tulete hiyo 7. Sasa wanaanza mazoezi yao.
nga batandika amazoezi, bagenda kuleeta mubuulizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Haleluya.
Usiwahi enda sehemu yoyote wanafundisha neno na una switch off.
Togendanga awantu we babuulira ekigambo kyonna n'ojjako.
Si ungeenda upike trap.
Kale wandigenze n'ozannya draft kale kusinga okujja awantu w'otayagadde kubeera.
Because hata ukae hapa jamani utakuwa unachoka tu.
Wadde bw'otuula nga ebirowoozo bye tebiri wano, ogenda kutawaanira bwereere.
Mtumishi amesema utaenda hasara tu.
Ojagenda n'aba okoseddwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Tunazungumza kuhusu Roho Mtakatifu.
Twogera ekikwatagana n'Omwoyo Omutukuvu.
Roho Mtakatifu anapohudumu ndani mwetu,
Omwoyo Omutukuvu akola munda mu ffe.
usiongeze neno lolote.
Toyongerako kintu kirala kyonna.
Zungumza kuhusu Yesu Kristo.
Yogera ku
Mtakatifu hasungumzi juu ya kitu kingine.
Omwoyo Omutukuvu tayogera ku kintu kirala kyonna.
Anazungumza juu ya Yesu.
Ayogera kukwatagana ne Yesu yekka.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Sikiliza mtumishi.
Wuliriza, obudde bungi omusirikale wabanga aweereddwa omulimu,
Mara nyingi askari kama amewekwa kazi huwa anaogopa mtu aliyemwandika kazi.
atya omuntu eyamuwa omulimu. Abasomesa,
Mwalimu haogopi mwanafunzi.
era abasomesa tebatya muyigirizwa.
Mwalimu anaogopa TSC.
Omusomesa atya diyo.
TSC ile iliyomwandika, wale waliomwandika.
Ya eyo ekibiina eky'abasomesa ekyamuwandiika omulimu.
Roho Mtakatifu hawezi zungumza juu ya kitu kingine ila Yesu Kristo.
Omwoyo Omutukuvu, Omwoyo Omutukuvu tayinza kwogera ku kintu kirala kyonna, ayogera ku Kristo yekka, kubanga Yesu yaleeta omwoyo abeere mu ndaamu.
Maana ni Yesu alifanya Roho akae ndani mwako. Tunaelewana?
Tutegedde.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu hawezi zungumza kitu kingine ila Yesu Kristo.
Omuntu eyajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu tayinza kwogera kirala kyonna, ayogera ku Yesu Kristo.
Paulo alipojazwa Roho Mtakatifu alisema katika Wakorintho wa kwanza 2:1 mpaka 5, akasema kuhubiri kwangu sio kwa maneno yanayoshawishi
Pawulo bwe yajjuzibwa Omwoyo Omutukuvu yayogera mu Bakkolinso kisooka 2 olunyiriri olwokutaano, n'agamba nti n'okwogera kwange si bigambo ebiwesikiriza, naye oba kye nayiga kyonna awantu.
wala elimu niliyojifunza mahali popote. Tusome hiki kifungu.
Tusome ekyawandiikibwa kino.
Tusome kwanza Yohana 6:65.
Tusome Yokaana 6
6:65.
10,
On microphone. 6:65.
6:65.
Akasema kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Hakuna mtu anaweza kumkubali Kristo
Nti teriiyo muntu ayinza okukkiriza Yesu Kristo
kama Baba hajaruhusu.
nga kitange tamukkiriza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Sikiliza mtumishi.
Wuliriza,
Hawezi ukashawishi kama vile Baba anavyoshawishi.
tosobola okwogerezeganya n'omuntu nga taata bw'ayogerezeganya.
Baba anashawishi huyu mtu atambue dhambi yake.
Katonda ayogerezeganya n'ono ategeere ekibi kye.
Kwa mfano uende kwa mzazi useme, baba nisamehe nimekosa.
Kiringa ogenda eri omuzadde n'omugamba, taata nsonyiwa nkoze ensobi.
Akuuliza umekosa nini, na unasema unajua makosa si kwa wanyama au miti, ni wanadamu.
N'akugamba okoze ensobi ki, n'ogamba omanye eki ekibi tekibeera ku bisolo oba ku miti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Akikuuliza umekosa nini, unasema unajua baba, si wewe pia uliwahi kosa hata kwa maisha. Lazima uliwahi kosa kwa maisha yako.
Tayinza akubuuza okoze ensobi ki, n'otandika ti taata naawe gwe tewakolako ekibi okuva obeerawo,
Lazima uliwahi kosa. Umefanya nini?
okoze kibi ki?
Baba, wewe pia. Lakini unajua kwa hii dunia makosa kama haijawahi kupata itakupata tu.
N'otandika ate taata butuufu bw'obanga ekibi etokolangako ensobi, olituuka naawe okola ensobi.
Niko mbele zako, mimi ni mkosaji.
Ndi mu maaso go, nze ndi mukozi wa bibi.
Sema chenye umekosa.
Yogera ekibi ky'okoze,
Bwana anasema ukikiri na kinywa chako au ukikiri dhambi yako, Bwana ni mwaminifu, atafanya nini?
kubanga yogera bw'oyatula, bw'oyatula ebibi byo, Mukama ye mwesigwa ajja kusonyiwa.
Atakusamehe. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Owulidde abooluganda?
Na ni Roho anaweza akamconvict, akamshawishi mtu kusema.
Omwoyo Omutukuvu yalumiriza omuntu okwogera ekibi kye.
Sasa Biblia inasema hivi,
Bayibuli egamba bw'eti,
tusome katika
tusome mu Bakkolinso,
Wakorintho wa kwanza 2:4.
Abakkolinso ekisooka 2:4, egamba
Inasema, na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya kushawishi,
nti n'okubuulira kwange tekwali kugambo kwa bigambo bisikiriza,
bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu,
naye wabula lwa mwoyo, amaanyi g'Omwoyo Mutukuvu,
bali kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
lwa Mwoyo Mutukuvu n'amaanyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya watumishi.
Haleluya.
Kuhubiri kwetu tuache kuweka mambo yetu, tuweke tu Kristo.
Okubuulira kwaffe tuleme oteekamu ebintu birala byonna, naye tuteekemu Yesu yekka.
Tuweke Kristo kila mahali.
Buli wonna tuteekemu Yesu.
Yesu awe kila sehemu katika mahubiri na mafundisho yetu.
Yesu abeere buli wantu wonna nga tubuulira n'enjogera yaffe.
Tukifanya hivyo ndipo kutii sauti ya Roho.
Bwe tukola bwe tutyo tuba tutya Omwoyo Omutukuvu,
Kutii sauti ya Roho.
oba otya eddoboozi ly'Omwoyo Omutukuvu,
Kama vile Kristo alivyotii Bwana.
nga Kristo bwe yawa ekitiibwa Kitaffe.
Kristo alitii sauti ya Bwana kila mahali.
Era Yesu yawa ekitiibwa erinnya lya Mukama buli wonna.
Hakuwahi timiza mapenzi yake mahali popote.
Teyakozesa buyinza bwe ye nga ye.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na kupitia njia hiyo
Mu ebyo byonna,
Biblia inasema Bwana atafanya neema yake izidi kwetu.
era Mukama agamba anaayongeranga ekisa kye gye tuli.
Tunaongea kuhusu hii hapa,
Twogera bino wano,
neema juu ya neema.
Ekisa waggulu w'ekisa,
Sio tu neema moja.
si kisa kimu.
Wangesema hapo kwa sauti za neema na wanakwama.
Bandigambye awo, bandigambye ku ddoboozi ery'ekisa ne bakomaawo.
Lakini hapa inasema neema, neema ilikalie.
Era nti no ne ekisa, ekisa mu kyo ddala.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Wakati tulikuwa tunasikia mama vizuri,
Bwe tuba nga tuwuliriza maama bulungi,
akasema kuna kitu kilichotokea cha kwanza
waliwo ekyalabise ekisooka
na ambacho kilifanya yeye akaanza kuacha vitu vingine katika maisha yake.
ekyamuwa okuleka ebintu ebirala okuva mu bulamu bwe.
Ina maana
Kitegeeza
cha kwanza kinakuja na wokovu.
ekisooka kijja na bulokozi, ekisooka kijja na bulokozi.
Neema ya kwanza inakuja na wokovu. Neema hii ya pili ni ya nguvu sasa, ile ambayo Kristo alisema msiondoke mpaka atakapokuja huyo Roho, na mtakapopokea Roho mtapokea nguvu.
Ekisa ekyokubiri, era ekyokubiri kyekyo Yesu kye yagamba nti no temuvaayo wano okutuusa ng'Omwoyo Omutukuvu azze gye muli.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Sasa hapa ndio kuna shida.
Wano we wali obuzibu
Kwa neema ambayo Bwana ametupea,
olw'ekisa Mukama kye yatuwa.
Biblia inatuambia sasa
Bayibuli etugamba kati
tusiwe na mtu yeyote ambaye anafikiria kwamba anamshinda mwingine.
tuleme okubeera n'omuntu yenna amasekkati gaffe agamba nti naasinga omulala.
Sasa ikija kwa neema, protocol zote zinavunjwa.
Bwe tujja mu kisa, ebitiibwa byonna bigwalaawo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Mdogo anaweza mtumikia mkubwa na mkubwa anaweza mtumikia mdogo.
Omuto ayinza okukulembera omukulu, omukulu n'akulembera omuto.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mimi nikiwa askofu ungetumika katika roho ya unabii useme mabaya kunihusu, hiyo siku huwezi kuwa na mimi. Kwenda nyumbani.
Era nga bwe nali nga nkyali bishopu, nga toyinza kujja kumpaako bunnabbi. Olunaku lw'oleeta obunnabbi bw'obwo togenda kubeera nange, nkugoba.
Nilipenda kukaa mbele, kwanza nakaa mbele.
Nayagala nnyo okutuulanga eri mu maaso eri.
So ukija kusema na hata pia nashukuru baba askofu, kama si yeye kungekuwa yeye, mimi nilikuwa nini na nini, lazima ningepitishiwamo kwa statement yoyote. Lazima useme mtukufu rais kila mahali.
Era nga buli wonna oteekwa okwogera, singa si bishopu wange, taata wange ow'omwoyo, sandibadde bwe nti. Nga buli bujulizi bw'owaayo omuntu yenna ateekwa okunteekamu ku bujulizi bwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Hii statement inasemaje?
Statement eno egamba eti
Kupitia neema nawaambieni kwamba mtu yeyote kati yenu asifikiri ya kwamba yeye yuko juu ya mwingine.
nti n'okuyita mu kisa omuntu yenna ku mmwe teyeeyigulumizanga nti naali waggulu wa munne,
Soma 12. Kwa sababu sisi ni kanisa la Kristo.
kubanga ffenna tuli kkanisa ya Kristo,
Sasa Kristo ndiye kichwa chetu.
kubanga Kristo gwe mutwe gwaffe.
Ikifika kusikiliza,
Oteekwa okuwuliriza.
sio kila Jumapili, nataka nianzie pale niliachia. Where were we?
Ate njagala kutandika gye nakomye. Buli lwa Sande olina.
Where were